Kwa hiyo kuna wadau ambao wao walikuwa wanataka kujua hivi inakuwaje unabadilisha partner afu mwisho wa siku unajikuta kwamba unaingia kwenye hali ambayo tunasema unapata pressure ya uzazi. Kwa hiyo kuna mwingine alitaka kujua pathophysiology, kuna wengine walitaka kuona reference inasemaje. Kwa hiyo nataka niweze kufundisha kwa ufupi wake ili watu waweze kuelewa zaidi. Lakini nataka tu muwe aware kwamba somo hili ni refu kidogo, ni zito kulielewa kidogo. Kwa hiyo hakikisha unasikiliza kwa makini, naamini utanielewa. Tukianza moja kwa moja, kwa nini mtu akibadilisha partner anaweza akapata pressure ya mimba? Na kama clip ya mwisho tuliyoitoa tumesema kwamba unaweza kujikuta mtu amezaa na mtu mmoja ambaye ni mtu A, lakini baada ya hapo akajikuta kwamba amezaa watoto wote vizuri, labda mtoto wa kwanza na wa pili, labda hakupata pressure kabisa kipindi chote cha ujauzito, lakini anapoenda kubadilisha partner na kuwa na partner B akajikuta kwamba akapata pressure ya mimba. Sasa watu mara nyingi wanajiuliza inakuwaje, na ndiyo maswali yamekuja mengi yakitaka kujua nini kinachoweza kujitokeza. Kuna mwingine ameuliza what is the pathophysiology behind. Kwa hiyo labda tuanze moja kwa moja kwa mtu ambaye yeye amepata ujauzito, nini kinachotokea? Cha kwanza cha msingi, mtu anapokuwa amepata ujauzito, kitu cha kwanza kinachotokea ni kwamba ile mimba ambayo imetunga, sawa, inapokuja kujishikiza ndani ya mfuko wa uzazi. Nafikiri watu ambao tunajua anatomy, hii inaitwa uterus ambao ni mfuko wa uzazi, okay? Alafu hii ndio sehemu ya ndani ambayo kiumbe kimekuja kujishikiza hapo. Kama mnavyoona, hiki kiumbe kimekuja kujishikiza ndani ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo huu ni ukuta wa ndani wa mfuko wa uzazi ambao tunaita kwamba ni decidual. Decidual ni layer ambayo inatengenezwa baada tu ya wewe kupata ujauzito. Na layer hii sasa kazi yake ni kuhakikisha kile kiumbe ambacho kimetungwa kinaweza kujishikiza na kuweza kutengeneza mishipa ambayo itamwezesha mtoto huyu kuweza kupata damu ya kutosha. Kwanza cha msingi ni kwamba mimba kama hii inapokuwa imetunga, inapokuja kujishikiza kwenye ukuta, lazima kuwe kuna blood vessels, yani kuwe kuna connection ambayo inatengenezwa kati ya mama pamoja na mtoto ambao ndio kiumbe, sawa. Tunaposema kwamba mtu amepata ujauzito na nini kinachotokea, kama nilivyosema awali, baada ya kujishikiza kuna kitu ambacho tunaita placenta. Nafikiri tunaweza kuona hii ni mimba ambayo tayari imeshafika miezi 5. Kuna jambo ambalo linaitwa placenta au kitu kinachoitwa placenta au zalio. Kwa ujumla wake nafikiri unaweza kuona hapo, labda tutumie rangi tofauti kidogo tuweze kuona vizuri. Unaona hapo, hii yote hii inaitwa placenta au zalio. Sasa kinachotokea wakati ambapo mimba imetunga, damu ambayo inatoka kwa mama lazima iende kwa mtoto. Na inakuwaje damu hiyo inaweza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto? Kwanza, namba moja, lile zalio ambao ndo hili hapa placenta linatakiwa lianze kutengeneza mishipa midogodogo mingi ambayo itawezesha sasa kuconnect kati ya mama pamoja na mtoto, ili mwisho wa siku kupitia kile kitovu huyu mtoto aweze kupata damu ya kutosha na kuweza kukua vizuri. Sasa hii ni wakati mimba iko na miezi 5. Tukirudi wakati bado mimba ni changa, okay? Unapoangalia picha hii, hiki ndio kiumbe ambacho kimekuja kujishikiza kwenye mfuko wa uzazi au ukuta wa ndani wa mfuko wa uzazi, okay? Kinapoanza kujishikiza kikawaida sasa, kabla tunasema kwamba labda huyu mama hana pressure au hajatengeneza pressure au haijamtokea kwamba pressure imejitokeza, sawa. Kuna mishipa ambayo ikishajitengeneza, hiyo mishipa kazi yake ni kutoa damu kutoka kwa mama, sawa, na kupeleka kwa mtoto. Sasa mishipa hii ambayo inapatikana kwenye kuta zile za mfuko wa uzazi, sawa, inaitwa spiral arteries, sawa. Na hizi spiral arteries tunasema kwamba inapohusika au inapohitajika sasa kubadilishwa ili iweze Hakikisha kwamba inapeleka damu ya kutosha kwa mtoto, inamaanisha kwamba kuna vitu vinaitwa trophoblast cells au trophoblast, sawa. Inakuja inajishikiza katika ile mishipa ambayo ikishakuja kujishikiza katika ile mishipa inaleta mabadiliko fulani ambayo tunasema kwamba hii mishipa inaanza kuwa milaini au inakuwa na low resistance, sawa, na pia inakuwa ina high capacity. Low resistance inamaanisha nini? Inaweza ikatanuka vizuri, inamaanisha inaweza ikadilate vizuri. Okay? Na pia tukisema capacity ni kiwango cha damu ambacho kinaweza kubebwa na kupelekwa kwa mtoto moja kwa moja. Okay? Sasa hii mishipa inapotanuka na inapoweza kupeleka kiwango kizuri cha damu kwenye ile sehemu ambayo mimba imejishikiza, sawa, inawezesha sasa lile zalio kuendelea kutengeneza vitu ambavyo vyenyewe vinawezesha kuwe kuna blood vessels, mishipa midogo midogo inaendelea kutengenezwa kwa wingi. Hii mishipa midogo midogo inapotengenezwa inaitwaje kwa jina la kitaalamu? Inaitwa angiogenesis. Okay? Kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha mishipa midogo midogo ya kwenye placenta kuweza kuongezeka, ili sasa damu ambayo au wingi wa damu unapozidi kuongezeka kwa mama, kutoka kwa mama, ili uweze kwenda kwa mtoto, kuna vitu ambavyo vinaitwa vascular endothelial growth factor, sawa, na placenta growth factor. Hivi vitu vinawezesha mishipa ile kuweza kuhakikisha kwamba inaendelea kutengenezwa mishipa mingi na mwisho wa siku kuweza kuestablish damu ya kutosha kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo hiyo ndio process ambayo inaweza ikajitokeza kwa mama ambaye amepata mimba. Kwa hiyo unapokuwa umepata ujauzito wa design hiyo, hii ni mimba kati na wiki 3, nafikiri tunaweza tukaona mimba na wiki 3, twende mimba kati na wiki 5. Wakati mimba ina wiki 5, ile sehemu ambayo tunasema kwamba imeungana ili kuhakikisha kwamba mtoto anaweza kupata damu ya kutosha ambayo tunaita placenta, sawa, masi yake inaongezeka, ukubwa unaongezeka, sawa. Jinsi ambavyo ukubwa unaongezeka, nia yake ni kuweza kuendelea kuestablish damu ya kutosha kutoka kwa mama, okay? Inapo establish zile damu ya kutosha kutoka kwa mama, kinachotokea ni kwamba kile kiumbe kinaendelea kupata damu ya kutosha, na mwisho wa siku hata vile vitu ambavyo vinatengenezwa ili, kama nilivyosema awali, kuna kitu kinaitwa vascular endothelial growth factor pamoja na placenta growth factor na vitu vingine. Kuna hizo factors nyingi nyingi ambazo mara nyingi zinawezesha mishipa kutanuka. Hii pia inapoingia kwenye circulation ya mama, hivi vitu vinapoingia kwenye circulation ya mama sasa pia vinaenda kusababisha mishipa ya mama iweze kuwa na low resistance, pia kuongeza high capacity. Ndio maana unasema kwamba kipindi cha ujauzito, despite kukiwa na ongezeko la maji au damu mwilini, bado mwili wa mama au mishipa ya mama inaweza kuaccommodate kile kiwango cha ongezeko la maji ambalo linatokea ndani ya mwili. Ndio maana watu kama hawa na mabadiliko kama haya yanapojitokeza, mtu anakuwa hawezi tena kupata pressure ya mimba, kwa sababu mabadiliko haya tunaziita physiological changes ambazo zimejitokeza hapa zimemwezesha huyu mama kuweza kuhakikisha inaweza kuaccommodate kila ongezeko la maji au fluid ndani ya mwili, na mwisho wa siku mtoto anakuwa vizuri, na akishaendelea kukua vizuri tunaweza kuona kwamba katika miezi 5 anavyokuwa, kwa jinsi anavyokuwa, demand inaongezeka na ile mishipa ya damu inaongezeka, na mwisho wa siku unajikuta kwamba kiwango ambacho Kinapita, kinaruhusu kiwango kizuri sana kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na mwisho wa siku mtoto anazidi kukua vizuri. Hiyo ni the normal physiological process ambayo inatokea kwa mtu yeyote ambaye amepata ujauzito. Sasa tunapokuja kuzungumzia inakuwaje unapokuwa umebadilisha partner mtu anapata pressure. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie. Tulisema awali kwamba kuna ile mishipa midogo midogo ambayo inatengenezwa kwenye decidual layer ili kuhakikisha kwamba mishipa hii inaweza kupokea damu kutoka kwenye mishipa ya mama ambayo inaitwa spiral arteries, sawa eh? Na mwisho wa siku damu inapotoka inapoingia kwenye circulation ya mtoto na mwisho wa siku kurudi vizuri, kiumbe kinakuwa vizuri bila shida yoyote. Sasa inakuwaje mtu ambaye amebadilisha partner, au tunaisema inakuwaje kwa mtu ambaye anaweza kupata pressure ya uzazi? Nini kinatokea mpaka unajikuta kwamba mtu anapata pressure ya uzazi? Kwa hiyo kuna picha ambayo nafikiri ni nzuri zaidi kwa sababu process ya kwanza kama tunavyoelewa ni kwamba tunasema trophoblast zinapokuja kujishika kwenye zile tunaita spiral arteries. Inapokuja kujishika kwenye spiral arteries, zile trophoblast mara nyingi zina kutana na kizuizi au resistance, au unajikuta kwamba zile trophoblast zinashindwa kujishika vizuri katika ile mishipa ambayo inatakiwa iweze kubadilishwa, kuwe kuna mabadiliko yale ambayo tumesema kwamba kuwe kuna low resistance ya mishipa na high capacity. Kwa unajikuta kwamba mishipa ile haiwezi kuchukua kiwango kizuri cha damu kupeleka kwenye zalio, na pia ukiacha tu kiwango na ile mabadiliko ambayo tunatarajia yaongezeke, yanakuwa hayapo kabisa. Okay? Kwa hiyo ngoja tuangalie picha moja ambayo yenyewe itaelezea in details. Tukiangalia picha hii unaweza kuona vyema kabisa heading inasema healthy pregnancy, ni kama nilivyoelezea mwanzoni, ambapo tunasema kuna extravillous trophoblast cells, ambapo mara nyingi tunasema kwamba hizi zinakuja zinajishika. Umeona hizi ndogo ndogo ambazo zimechorwa hapa, hizi ni trophoblast cells ambazo zimejishika katika kuta zile ambazo zinahitaji zibadilike mishipa. Kwa hiyo hizi trophoblast cells mara nyingi inaweza kusababisha hii mishipa ambayo tunaita spiral arteries ambazo inatoa damu kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na kama nilivyosema iko kwenye decidual layer. Unakumbuka ile layer ndani ambayo nilikuwa nimeichora, nikasema kwamba hii ni layer ambayo inatengenezwa baada tu ya mimba kutunga. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, mtu anapokuwa mjamzito kwenye ile normal physiology, hii mishipa inaongezeka upana, inakuwa iko less resistance na capacity yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo damu inaenda kwa mtoto na kutoka kwa mtoto inakuwa ni nzuri, sawa. Lakini sasa tunapokuja kwa mtu ambaye amepata shida ya pressure, au nini kinachotokea kwa mtu ambaye amepata shida ya pressure? Ukiangalia kuna kitu kama nilivyosema mwanzoni, kuna hizi trophoblast cells. Hizi ni cells ambazo lazima zi invade zile blood vessels, na kinachotokea ni kwamba zinapo invade, ukiangalia hii layer, hizi cells zimekuwa invaded au cell hizi zimeingia mpaka sehemu ya ndani kidogo ya decidual, I mean kwenye myometrial, lakini is part of the decidual. Sawa, imeingia kwa ndani kidogo. Lakini ukiangalia hii ya chini hapa unaweza kuona kwamba tofauti ni kwamba hii layer, hizi invasion hizi zinaitwa trophoblast cells zenyewe hazijaweza kuwezesha kuwe kuna complete invasion. Kuna partial invasion za trophoblast cells kwenye hizi spiral arteries ambazo zinapeleka damu kwa mtoto na kutoa damu kwa mtoto. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna partial invasion inamaanisha nini? Inamaanisha damu ambayo inatakiwa kwenda kwenye lile zalio inakuwa katika kiwango cha chini, na zalio siku zote linapokuwa linapokea damu kidogo, Sawa, linatengeneza hali fulani ya kitu ambako tunaita ischemia. Ischemia ni process ambayo kunakuwa kuna reduce blood supply. Okay? Sasa reduced blood supply inajitokeza kwa sababu gani? Ile mishipa bado inakuwa ni membamba, sawa, ambayo inakuwa ina high resistance bado, alafu pia ina low capacity. Inapokuwa ina high resistance inamaanisha damu inayopita hapo inapita katika pressure ya juu sana, na inapopita kwenye pressure ya juu sana, na mwisho wa siku volume inayopita ya damu inakuwa iko chini. Kinachotokea sasa, kama damu itakuwa inapita katika pressure ya juu na volume inakuwa katika kiwango cha chini, inamaanisha ile kama nilivyosema ischemia hii inasababisha kudamage hizi endothelial cells, ina damage hizi trophoblast cells ina damage. Sasa inakuwaje hizi trophoblast cells zinapokuwa damage? Inasababisha mwisho wa siku kuwe kuna tengenezo la ongezeko la pressure, high blood pressure. Kwa hiyo hili zoezi hili ambalo tumesema kwamba zile trophoblast cells lazima zi invade hizi spiral arteries na kuweza kutengeneza mabadiliko, changes. Hayo mabadiliko mara nyingi yasipotokea, kama nilivyosema, hizi trophoblast cells zinaanza kurelease kitu kinaitwa pro-inflammatory cytokines, ambapo hizi pro-inflammatory cytokines mpaka zianze kuwa release, kuna kitu ambacho kinajitokeza kabla ya hapo. Kwa hiyo nataka tuangalie picha hii hapa. Ukiangalia jinsi ambavyo hizi cell kama mnavyoziona, hii inaitwa dendritic cell, hizi M1 macrophage, hizi zinaitwa effector T cells, hii inaitwa uterine natural killer cells. Hizi zote zina function yake, na function ya hizi cell ni kuwezesha mwili wako kutengeneza kinga ambayo iko katika kiwango cha chini ili kuweza kuruhusu kile kitu ambacho kimekuja kujipandikiza ndani ya mfuko wa uzazi ambao ni mtoto, ambapo tunasema kile kiumbe kina paternal antigens. Ni kitu ambacho kinakuwa paternal antigen ni ambao ni fetus. Fetus ndio ina present paternal antigen. Unapokuwa umeweza kupata zile antigen, tunaweza kujua au kukumbuka kwamba unapokuwa una antigen, antigen ni kitu ambacho si kitu ambacho kiko ndani ya mwili, ni kitu ambacho ni kama foreign body, ni kitu kilichokuja tu. Mfano hata kama vaccines tunazozipewa, chanjo tunazopewa, zile ni antigens. Kwa hiyo lazima kuwe kuna immune system, kinga ya mwili ambayo inaweza kurecognize na kuweza kufight against those antigen. Lakini inapokuja kipindi cha ujauzito, hizi ndo seli ambazo zinakuwa involved in immune system. Kukiwa kuna failure ya hizi cell kuweza kucontrol ile immune system isi overreact kwa ile antigen ambayo imekuwa presented na fetus, unaweza kujikuta sasa hapo ndio mwisho wa siku mtu anatengeneza pressure. Sasa labda tuende moja moja ili watu waweze kuelewa vizuri. Kama nilivyosema mwanzoni, hii ni topic ni nzito kidogo, lakini nafikiri itaenda kueleweka. Kwa hiyo tukiangalia hapa, kama nilivyosema, hizi ni immune cells. Hizi zote ni immune cells, okay? Na immune cells kama nilivyosema zinahitaji kuregulate, eh? Ziregulate the immune system ili isi overreact na kuhakikisha kwamba inaruhusu the placenta which represent the part of the paternal antigens, sawa. Kwa hiyo inatakiwa isi react ili kuruhusu sasa implantation. Sasa what happened? Unapokuwa tunazungumzia hizi dendritic cells, kazi ya dendritic cells mara nyingi ni kuweza sasa ku establish, sawa, immune tolerance, sawa. Nikisema immune tolerance kwamba kinga itakayoweza kuruhusu implantation, lakini hizi dendritic cells inakuwa katika hali ya kufail kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa nini na fail? Kuna kama tulivyosema risk factors. Kuna watu ambao labda wamechange, yani miili yao imepata new sperms. Kwa hiyo the immune system bado haijazoea Haijaweza kujifunza kwamba hizi new antigens ambazo zimekuwa presented mara hii na fetus hazijaweza kuwa well recognized ili kuweza kuruhusu ile tolerance iweze kutokea. Kwa hiyo seli mojawapo ambayo inaweza kuruhusu tolerance kutokea ni hizi dendritic cells. Na ukiangalia hapa juu vizuri, hizi dendritic cells ina produce a quite number of factors. Ukiangalia hii inaitwa transforming growth factor beta, interleukin 15, I think you can see it, okay? Sawa. Kwa hiyo inaposhindwa kutoa hizo factors, basi unajikuta kwamba inashindwa kutolerate, kwa sababu hizi factors ndizo zinazoweza kuaccept a new antigen kuweza kukaa na kusurvive, okay? Tukija kwenye cell nyingine inaitwa M1 macrophage. Sawa. Hizi cell kazi yake ni kutengeneza pro-inflammatory cytokines, ambapo kuna hizi ambayo inaitwa tumor necrotic factor and interleukin 6. Tunaposema pro-inflammatory cytokines ni kwamba ni vitu ambavyo vinachochea inflammation. Okay? Sasa vikiwa vinachochea inflammation inamaanisha kwenye mishipa ya damu ya mama kunakuwa kuna inflammatory process ambayo inaendelea. Hii mwisho wa siku inaweza kupelekea pressure kupanda zaidi, kwa sababu vitu ambavyo tunatarajia vitengenezwe haitokei. Basi unajikuta kwamba ile mishipa inakuwa ina low resistance pamoja na capacity inakuwa ni ndogo. Okay? Kwa macrophages kama nilivyosema inaanza kutengeneza pro-inflammatory cytokines ambazo ndio hizo tumor necrotic factor pamoja na interleukin 6. Tukija sasa kwenye hizi zinaitwa uterine natural killer cells. Hizi mara nyingi zinatakiwa zitengeneze interferon gamma kwa kiwango kikubwa. Sasa hizi interferon gamma zinapotakiwa zitengenezwe kwa kiwango kikubwa, na kipindi hicho tunasema kwamba zimefail kutengeneza kiwango kizuri cha hizo interferon gamma, kinachotokea ile vascular remodeling. Kama unakumbuka kwamba lazima kuwe kuna remodeling, kuwe kuna dilatation ya blood vessels, kuwe kuna low resistance, iwe kuwe kuna high capacity iweze kuchukua volume kubwa. Hii inakuwa haitokei. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa kuna narrowing, na mwisho wa siku tatizo la pressure bado linaenda kuendelea. Tukija kwenye effector T cells. Effector T cells yenyewe it also ina produce pro-inflammatory cytokines, sawa, ambapo tunaweza kuona kwamba kuna interleukin 17, ambazo hizi pia zina lead to increase vascular inflammation, ambapo mwisho wa siku damage to this vascular endothelial layer inasababisha further damage kwenye zile organs ambazo zinakuwa supplied, mfano kama figo, mfano kama maini, sawa. Unaweza kujikuta sasa figo inaanza kupitisha protein kwa sababu hizi inflammatory process mara nyingi zinaua au zinasababisha kuwe kuna poor perfusion katika zile vital organs kama kidneys, kama liver, kama brain. Sawa? Ndio maana kukiwa kuna damage ya hivi vitu, mwisho wa siku unaweza kujikuta kwamba kunakuwa kuna leakage. Sawa? Leakage ya fluid from intracapillary to the interstitial. Kwa mtu mara nyingi anaanza kupresent na edema. Okay? Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba kwa nini mtu akichange partner anaweza akawa katika risk ya kupata pressure? Ni kwa sababu hizi immune cells zenyewe zinashindwa kufanya kuwe kuna tolerance ambayo mwili inatakiwa iwe nayo ili kuhakikisha kwamba kile kiumbe kinachojipachika ndani ya mfuko wa uzazi kinaweza kuwa accepted na mabadiliko ya mwili kutokea, na mwisho wa siku kuwe hakuna pressure. Kwa hiyo hizi immune cells zinapofail kufanya mambo hayo, basi unajikuta kwamba pressure inapanda. Sasa watu ambao mara nyingi wako kwenye risk ya kuweza kudevelop hali kama hii, mfano watu ambao ni obese, ni wanene kuliko kawaida, watu ambao umri umepita zaidi ya miaka 35, pia watu wenye tatizo la pressure ambao tunasema mtu amekuwa na pressure kabla hajapata ujauzito, Na kuna wengine ambao labda wana kisukari, na pia unaweza kujikuta mtu anapokuwa amepata twins, wao wako kwenye chansi kubwa sana ya kuweza kuingia kwenye hali ambayo kinga ya mwili haitambui, na mwisho wa siku kuwa katika level ya kuweza kupata pressure ya mimba. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo nimevisema vinaitwa acquired cause, ambao it almost carries around 65 to 70% ya cases za preeclampsia. Sasa kuna watu ambao wao genetically wamezaliwa wako prone to have preeclampsia, yani wao wako kwenye chance ya kupata pressure, hii ni 30 to 35%. Kwa hiyo genetic pia ina play part, na ya mwisho ni immunological factor ambayo ina play 10 to 15% chance ya kuweza kusababisha pressure ya uzazi. Nafikiri kwa maelezo hayo, kama kutoka kuna swali naomba mtaniuliza, na kama kuna mahali ambapo hapajaeleweka basi tuweze kuulizana zaidi, naamini naweza kuelezea vyema na mwisho wa siku watu wakaelewa vyema. Niwatakie siku njema, na hii mnaweza mkashare watu wengine wakaweza kupata elimu zaidi. Asante sana.